Abiria na watumiaji wa kituo cha daladala cha soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam wamelalamikia changamoto ya kukosekana kwa kituo rasmi, hali ambayo inapelekea abiria kukosa sehemu za kusubiria usafiri. Wakizungumza na Kurasa wamesema kuwa mvua na jua ni changamoto kwao, kwani abiria wanakimbia kituoni na kutafuta maeneo yenye vivuli ili kusubiri usafiri, hali inayopelekea daladala kukosa abiria kituoni hapo.
Hakuna sehemu ya kujikinga na mvua, tunaloana. Kwa hiyo tungekuwa tunaomba mamlaka husika litekeleze hii jambo hili, at least kuwe na kituo permanent, mtu akifika mvua ikinyesha unapumzika mpaka gari usafiri utakapokuja unaingia kwenye daladala.
Kwa hiyo tunaomba kama serikali tusaidie kututengenezea angalau stendi na itengeneze sehemu at least abiria wanajificha kipindi, kwa mfano kama kipindi cha mvua kama hichi inakuwa ni changamoto, unaweza ukaja hapo ukakaa muda mrefu bila hata kupakia abiria.
Yaani kama hivyo unakuta watu wanakimbia, wanakaa kwenye nini hizi mabanda mabanda, manyumba, umeona. Kwa hiyo unakuta kazi inakuwa ni ngumu sana.
Tuendelee na Kurasa. Usimamizi mzuri wa fedha za maendeleo zinazotolewa na serikali unatajwa kuwa ni moja ya kichochezi cha maendeleo kwenye jamii, jambo linaloweza kupunguza changamoto mbalimbali zinazotatiza huduma za jamii. Wakizungumza na Kurasa katika ujenzi wa shule unaoendelea Tegeta Pwani, shule iliyopewa jina la New Kunduchi, fundi mkuu wa mradi huo Bwana Shaibu Mayage amesema kuwa fedha zinazotolewa na Rais Samia zinasimamiwa vyema kwenye ujenzi huo, huku kiongozi wa serikali za mtaa Tegeta Pwani akieleza wazi kuwa ujenzi huo ukikamilika utakuwa mkombozi mkubwa kwa wakazi wa eneo hilo waliokuwa wanahitaji sana huduma ya shule.
Ujenzi unaendelea na tunaweza tukakamilisha tarehe 12 ya mwezi wa 12 ambao tunahitaji tukamilisha, ambapo tulianza tarehe 11 ya mwezi wa 11.
Kwanza nimpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa upendo alionao kwa wananchi wake. Kwa kweli ukitazama hapa tu mama ametoa fedha nyingi sana. Hapa takribani almost milioni 500 inatoka kwa ajili ya ujenzi wa shule tu. Kwa mfano, hii shule unayoiona hapa ya ambayo tumeibatiza jina la temporary New Kunduchi, yenyewe itatumia shilingi milioni 180. Unaona ni madarasa 9 hapa. Angalia ujenzi ulivyo wa kisasa, kuna nondo, kuna mawe, kuna kokoto ile pale ya msoga, mchanga grade 1, tofali ziko safi kabisa, viwango vimezingatiwa. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani mama ana jicho la tatu katika kuhakikisha fedha zile zinakwenda kama ilivyopangwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wadau wa usafiri wilaya Bariadi mkoa wa Simiyu wamelalamikia ukosefu wa stendi ya magari madogo katikati ya mji wa Bariadi, hali inayodaiwa kuzorotesha mzunguko wa kiuchumi hususan kwa jamii. Ni kilio cha muda sasa na kinachowasibu madereva magari madogo maarufu kwa jina la mchomoko, wanaofanya biashara ya kusafirisha abiria kutoka ukanda wa Maswa na Lamadi mkoani humo, wanaohitaji kupewa eneo la stendi yao katikati ya mji wa Bariadi.
Kwa hiyo plani zilizofanyika za kutengeneza stendi ya mkoa ni nzuri sana, lakini kuwepo na stendi ya wilaya.
Na sisi wenye magari madogo tuko wengi, kama waliweza kutudhibiti sisi wakasimama na maaskari na mgambo juu tusifike mjini, hizi gari tu 7 10 hizi zinashindaje kuzuiliwa zisifike huko mjini, ili sisi tukabaki na ile eneo?
Hoja yao ilikuwa wanataka watumie eneo hilo lililokuwa stendi zamani. Kwa bahati mbaya sana hawakuwahi kufika nyumba ofisini kwangu kuzungumzia hii ajenda.
Ningeshauri